Kujitahidi kuwa unamwogopa Mungu, lakini pia kujenga upendo baina yako na Waislamu wenzio. Lazima ujitahidi kuwa una upendo nao, unawapenda. Hayo tukiyafanya yatatusaidia kupata kuingia peponi, kwa sababu yote haya tunayoyafanya ni jitihada za kukusanya thawabu na hatimaye Mwenyezi Mungu aturidhie, na akisha kuturidhia Mwenyezi Mungu tuingie peponi. Sasa njia yake ndiyo hiyo, kama ilivyoelekeza Qur'ani na kama alivyoelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani imetuambia fattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mungu na Mungu atakusomesheni, atakufundisheni. Taqullaha wa yuallimukumullah. Licha ya kuwa ucha Mungu unatakiwa katika kila ni hata hivi tuko katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, lengo tuwe wacha Mungu. Tukiwa wacha Mungu ndio chanzo kikuu cha kupata radhi za Mwenyezi Mungu, na ukipata radhi za Mwenyezi Mungu, Mungu hakupeleki kwingine ila peponi. Pepo yani radhi za Mwenyezi Mungu, maana mahala kwake lazima utaishi peponi. Na alhamdulillah tuko katika muda ambao peponi karibu mno kuliko motoni. Sasa hivi kuingia motoni mtu lazima ujilazimishe kweli, yani kuna kazi ngumu ya kufanya mpaka uingie motoni, kwa sababu ukaribu wa pepo na sisi katika mazingira haya umezidi, ni tuko karibu mno. Ni kufatisha tu yale ambayo Mungu ameagiza yafanyike. Sasa miongoni mwa mambo ambayo Mungu ameagiza yafanyike ni kupendana, kumcha Mungu na kupendana. La tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtokuwa waumini wa kweli mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, naonaje nikujulisheni jambo ambalo mkilifanya mtapendana. Afshu salama bainakum, enezeni salamu baina yenu. Salamu yenyewe sio iliyoenea. Salamu sasa hivi imeenea. Mimi nasema kwa mara ya kwanza, sio hiyo salamu ile aliyoifundisha, iliyofundishwa na Qur'ani na aliyoifundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, salamu iliyochanganyika na mahaba na yule unayemtolea salamu, salamu iliyochanganyika na mahaba kwa yule unayemtolea salamu, na yeye akurudishie salamu ili hali imechanganyika na mahaba na wewe. Hiyo ndo salamu ambayo tutaingia peponi. Ama salamu tunazopeana, Allahu a'lam, siingii katika mioyo ya watu, lakini ishara zinaonekana.
Mtu mwingine anakutolea salamu basi tu kwa kuwa ndo na wewe anakuona ni mtu, asalamu alaykum, lakini hakupendi. Unaona? Sasa hiyo sio salamu ya Mungu na Mtume. Sasa falsafa wanazuoni wa Kiislamu wanaiita ilmul kalam, wamekuja kuiita ni ilmul kalam, ni elimu ya maneno. Na hii ilmu ya maneno maana yake ni elimu ya tauhidi, elimu ya kuthibitisha uwepo wa Mungu na upweke wake na sifa, majina yake na sifa zake. Maana yake Mungu yupo mmoja, hana mshirika, na ana majina na ana sifa. Mungu ana majina na sifa. Na haya majina ya Mungu yanaonekana ni mengi zaidi ya 200, ukiacha yale aliyotaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba inna lillahi tis'un wa tis'una isman, Mungu ana majina 99. Man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyahifadhi yako kichwani mwake ataingia peponi. 9 wa 90. Lakini imefuatiliwa majina hayako tu 99, yako zaidi ya 200, zaidi ya 200. Wamefuatilia wanazuoni wenye uwezo wa kufuatilia mambo hayo. Lakini nimesema kwamba haya majina ya Mungu ni mengi, lakini jina kuu ni hili moja, yaliyobakia ni sifa, yaliyobakia nayo ni sifa. Jina lililo kuu ni Allah. Allah ndio jina la Mwenyezi Mungu ambalo ndio linaitwa ismu adh-dhati al-muqaddasa. Likitajwa haliendi kokote, linakwenda kwa Mungu tu. Allah likitajwa haliko linakokwenda ila ila dhati al-muqaddasa. Lakini ukisema Rahim, Rahim linakwenda kwa Mungu, na wako watu wengine Rahim. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameambiwa, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Mtume naye ni raufun rahim kwa nasi ya Qur'an, lakini ni katika majina ya Mwenyezi Mungu raufun, wallahu raufun bil ibad, bismillahir rahmani arrahim. Tunaelewana eh? Aha. Manake hapa unajua tunachosoma hapa ni tauhidi. Sasa tauhidi ni kumpokesha Mungu, Mungu mmoja, lakini tujue na majina yake, tutajua na sifa zake, unaona. Lakini mada kuu ni falsafa, filosofi. Anafanya nini?
Lakini hiyo tutakuja kuzungumza baadaye. Leo tuzungumzie chanzo cha kuanza elimu hii ya falsafa, mwanzo wa kuanza hii elimu ya falsafa. Na tutaanza pia tutazungumzia maudhui yake, maudhui, kwa sababu kila elimu ina maudhui. Elimu ya utabibu maudhui yake ni mwili wa mwanadamu. Elimu ya utabibu maudhui yake ni mwili wa mwanadamu na yale yanayompata mwanadamu. Hiyo ndio maudhui ya elimu ya utabibu, ndio daktari. Ufahamu sana? Na lengo lake, lengo ni nini? Inshallah yote hayo tutasoma. Kwa hiyo leo tunasoma chanzo, kuanza, imeanza anzaje? Waislamu, raaina min kulli ma taqaddama, tumeona kutokana na kila yale yaliyotangulia, annahu kana lilmuslimina falsafa, Waislamu nao walikuwa na falsafa. Waislamu walikuwa na falsafa. Kana lilmuslimina falsafa qabla asri tarjama, kabla ya kufikia zile zama za kutarjimu vitabu vya wa magharibi kwa ajili ya mashariki, yani watu wa Ulaya vitabu vyao vimefasiriwa vikaja kwa Waislamu. Watu wa Ulaya tunaowataja hapo ni Wagiriki na Wayunani. Wagiriki na Wayunani hao walikuwa na hadhara na maendeleo ya mambo mengi walikuwa nayo kabla ya Waarabu. Waislamu hawajapata kuwa na maendeleo kama ilivyokuwa wa Egyptian walikuwa na maendeleo yao zamani, zama za Firauni huko, kulikuwa na maendeleo ya mambo mengi sana, na hata ustaarabu wa mambo mengi yameanzia pale Egypt. Hiyo tukisema Egypt wapi hapo? Tukisema Egypt iko wapi? Egypt iko wapi? Iko Afrika. Egypt iko Afrika. Kwa nini wataalamu wa Tanzania hawasemi, huwasikii wakisema kwamba maendeleo yameanza Afrika kabla Ulaya? Mshapata kusikia usemi huu? Maendeleo, hadhara imekuwepo Afrika kabla. Jawabu ni kwamba wataalamu wa Tanzania na wataalamu wengi wa Afrika waligubikwa na ukoloni.
Wakoloni walivyokuja na wakijua kwamba wameyakuta maendeleo, lakini wakafanya kila waliloliweza kuonyesha kwamba haya si maendeleo, maendeleo ni yale tu yaliyoanza kwao. Na ndio maana ziwa Tanganyika, kuna ziwa linaitwa ziwa la Victoria. Kweli kulikuwa na ziwa la Victoria? Hakukuwa na ziwa la Victoria. Lile ziwa lina jina lake, mkifuatilia mtalikuta. Lakini mzungu alivyokuja, jasusi yule, akasema hili hapa ni ziwa la Victoria, na linasibisha na mfalme wa wakati huo Uingereza, mwanamke. Unaona wewe, ziwa liko hapa Tanganyika, jina linapewa la mtu yuko Uingereza, na mpaka hivi sasa hivi ndivyo linavyoitwa Lake Victoria. Yaani chanzo ni nini? Chanzo ni kwamba udini unawazuia kukubali kwamba lile ziwa lina jina lake na tulipublish kwa jina lake la Afrika. Naona, na hasa sasa Tanzania. Naona kwa sababu wakiondoshe ile heshima ya ile dini kule itaondoka. Na wanasema wamegundua mlima wa Kilimanjaro, wakati mlima wa Kilimanjaro umeukuta upo. Mlima wa Kilimanjaro upo, ziwa umelikuta lipo na lina jina lake. Jina lake ukifuatilia ile Safari Channel, Nyasa, Nyanza, Safari Channel ukitizama ile utakuta jina lake. Lakini wanapenda kuadhimisha yule mwanamke mkuu wa kanisa la Anglikana, awe ndio ni udini. Hivyo hivyo maendeleo yalikuwepo Afrika, hasa Egypt, wametutangulia kweli kweli, lakini hayatajwi maendeleo yale, yanatajwa maendeleo yaliyozuka karne za kati, al-qurun al-wusta, ndio yanayotajwa maendeleo hayo yamezuka karne za kati. Hayo ndio yanapublishiwa. Naona hivyo, na watu wote tunaonekana wapumbavu, wao ndio wamewahi. Lakini haya, twende. Kwa hiyo raaina min kulli ma taqaddama annahu kana lilmuslimina falsafatun, Waislamu walikuwa na falsafa, walikuwa na falsafa kabla asri tarjama, kabla ya zama za kufasiri vitabu. Yani Waislamu waliviingia vitabu vya watu wa magharibi wakavifasiri, wakachukua maalumati yaliyoko kule wakaja nayo. Bahati mbaya kule wamekuta maalumati sana ni ya kifalsafa na mantiq, lakini maalumati ya udaktari ya nini watu wa magharibi wamechukua huku mashariki, Baghdadi. Si maelezo vizuri eh? Na ndio maana Ibn Sina Ulaya ana sanamu lake, unaona hivyo, na maktaba zao, library zao zimejaa vitabu vya Ibn Sina.
Sisi wenyewe Waislamu huko hata kumtaja tuna tabu, na hasa tumeingiza kitu kati yetu. Basi Ibn Sina hana jina zuri, mpaka wengine wanamuita mulhid, si Muislamu. Nimewahi kusikia, mimi nimekaa katika jamii ya baadhi ya Waislamu wanasema yes, si Muislamu. Hilo limetuingia. Lakini Ibn Sina ni mtaalamu wa Kiislamu, amebobea katika tibb, amebobea katika falsafa, amebobea katika fizia, amebobea katika taaluma nyingi kweli kweli. Sijui mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo swala kuhusu swala falsafa, Waarabu walikuwa wanayo falsafa, lakini falsafa ile ikajengeka vizuri iliposhuka Qur'ani, ikawa ni very very clean, iko safi kweli kweli, kuliko falsafa ya Wagiriki iliyochanganyika na mantiki. Si mnanielewa vizuri? Mantiki. Mantiki nayo ni neno ambalo linahitaji pia maelezo kwenu nyinyi, lakini wacha tuseme hivyo mantiki, siku yake tutaeleza. Hii falsafa waliokuwa nayo Waislamu ilikuwa inafanya nini? Inafanya kazi gani? Anasema wa anna hadhihi alfalsafata, na kwamba falsafa hii qad alajat mawdu'atin hamma, ilikuwa imeshughulikia maudhui muhimu sana, kabla an ya'rifa al-arabu, kabla Waarabu hawajaijua falsafa ya Wagiriki. Kabla an ya'rifa al-arab falsafata al-ighriqi. Jamani, tunakwenda pamoja, maanake somo yenyewe gumu kidogo. Yaani huku ninaelewa kwamba somo gumu, mimi naelewa, maana mimi asasa mimi ni mwalimu, nimesomea ualimu. Somo gumu nalijua, somo jepesi nalijua, somo la watu wananielewa najua, somo la watu wananisikiliza. Hivi sasa bado najua mnanisikiliza tu, kwa sababu somo kama hili linahitaji vitu vitangulie, alafu ndio tulisome. Na mimi nimekuvamieni tu. Sasa mtanielewa kweli kweli? Sidhani hata mtu akisema ninaelewa, Si mmeelewa vizuri eh? Lakini twendeni hivyo tutabaruku. Unajua sisi madarweshi kazi yetu kutabaruku. Umeona eh? Kabla ya Waarabu kuijua falsafa ya Wagiriki, Waarabu walikuwa na, unaona, Waislamu manake. Ala, kumbe Wagiriki nao walikuwa na falsafa yao huko, kwa sababu Wagiriki walikuwa na hadhara, walikuwa na maendeleo, na watu wenye maendeleo lazima watakuwa na falsafa. Hivi sasa kwa mfano, nchi iliyoendelea kiuchumi na kimaendeleo, jeshi nini nini, namba moja ni Marekani, sawa eh? Lakini pia Wamarekani wana falsafa. Wametokea washindani wao wa kiuchumi ambao ni Wachina. Wachina sasa na wao wana falsafa, lakini sio kwamba imeanza sasa, zamani kuliko Marekani. Kuhusu falsafa, Wachina ni tangu zaidi kuliko Wamarekani, kwa sababu Marekani ni mkusanyiko wa watu wa nchi kutoka nchi mbalimbali wamekusanyika pale, ndio Wamarekani. Na Wamarekani wa asli wao mpaka sasa hivi bado wako nyuma, mpaka hivi sasa hivi wale Wahindi wekundu mpaka sasa hivi bado wako nyuma. Yani mpaka sasa hivi tunavyoona wanavyoishi wafugaji hapa, wafugaji hasa kwa mfano wa Masai, wa Barbari, ndivyo wanavyoishi wale Wahindi wekundu kule Marekani.
Si mmeelewa vizuri eh? Lakini wale ndio Wamarekani wenyewe. Ukisema Marekani wenyewe ndio wale. Watu wengine wote mnawaona Trump na kaka zake na baba yake, unaona watu ukitazama mtandao unaona Trump na baba yake na mama yake wameingia, alafu yeye ndo akazaliwa pale. Si mmeelewa vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa watu wengi wameingia. Kwa hiyo anasema qad alajat mawdu'atin hama qabla an ya'rifa al-arabu falsafata al-ighriq. Kitu gani walichokuwa kinashughulikiwa wakati huo na kualijiwa wakati huo? Kwanza mfano wujudullah, uwepo wa Mungu. Mungu yupo. Yupo vipi? Najua mtu unaposema yupo lakini haonekani, kuna kazi kwelikweli kuthibitisha uwepo wake. Kuna kazi kubwa kuthibitisha uwepo wake. Lazima kuwe na hoja, hoja yenye nguvu inaingia akilini moja kwa moja itakayothibitisha Mungu yupo. Si mnanielewa eh? Waarabu walipata hoja, walikuwa na hoja, na ndio maana ukisoma taarikhi Waarabu kabla Uislamu wanamtaja Mungu. Unaona? Ila wengine wakaamua kuabudia masanamu, mchezo wa kuiga, wanaiga, lakini Mungu anamtaja. Hata majina yao kabla ya Uislamu, kuna babake Mtume anaitwa nani? Abdullah. Unaona, mja wa Allah. Jina la nani? Baba yake Bwana Mtume. Yule amepewa jina Abdullahi. Uislamu ushakuja? Ha? Mnanielewa vizuri? Mnaelewa kidogo kidogo. Wadhalika mithlu wujudi llahi wa wahdaniyatihi, na upweke wake. Mungu yupo tena mmoja tu, hana mshirika. Sasa hili linahitaji kuthibitishwa, hoja itoke kwenye akili iende kwenye akili, na ile akili ya pili ni akili inayopinga uwepo wa huyo Mungu na inapinga huo umoja wa Mungu, upweke wa Mungu. Sasa lazima pawepo na hoja ambayo ikifika kule inakandamiza moja kwa moja, sio kukandamiza tu kwa nguvu zake, bali inamfanya yule aliyepinga anakwisha nguvu zake, na hatimaye imma anaselenda au anaamua sasa kwa makusudi kuendelea kupinga. Na anayeamua kwa makusudi kuendelea kupinga, hiyo ni sawa sawa na watu wa mpira. Watu wa mpira wanashindwa moja kwa moja. Mpige leo bao 5, kesho asubuhi mkiamka ukikutana naye ana maneno mengine mpaka utaona hizo bao 5 kama hukumfunga. Ndio watu wa mpira hao. Sasa ile ni inadi. Kwa jana nimekupiga bao 5 bila. Unaona hivyo? Na goli la 5 ndio golikipa wako tumemuingiza tobo kwa mfano. Lakini yote yale yule mpinzani akiamua kupinga, wallahi kuna watu wana uwezo wa kusema huko mtaani mpaka utaona wewe kama ukufunga. Wana uwezo huo. Sasa yule anatakiwa sasa Uanze kumthibitishia kwa hoja kwamba yale vile ulimfunga na umemfunga akafungwa kweli. Mungu yupo, lakini mtu anasema Mungu hayupo. Mungu yupweke. Mtu anasema hata haiwezekani bwana, mambo haya yote yafanye peke yake. Si anatambua yupo Mungu, lakini kufanyika haya peke yake Mungu haiwezekani. Sasa lazima utengeneze hoja kwa kutumia akili, hata kama unasaidiwa na nusus za Qur'ani na Sunna, lakini msaada huo lazima akili iwe thaqib ya namna, kwa sababu wakati mwingine inakosea wengine namna ya kuipeleka hoja, ushindi wako, lakini namna ya ku express hoja yako hiyo ndio kushinda. Si umeelewa vizuri eh? Kwa mfano mimi nitakupeni mfano. Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa anahojiana na mahasimu wake wasioamini Mungu. Sayyidina Ibrahim akaona hapa lazima huyu nimpige kwa hoja itayomponda kabisa, kwa sababu anayepinga anayo akili naye. Hakuna anayepinga alafu hana akili. Anayepinga huwa anayo akili, na ukifanya mchezo wewe mwenye haki atakugeuza, utakuwa ndio batil, na batil ndio itakuwa haki, kwa sababu siku zote mpinzani wanayo akili. Sayyidina Ibrahim akasema, ikiwa wewe unadai na wewe unaumba, lakini mpinzani akasema kwamba kama wewe unadai Mungu wako ndio anayuhyi wa yumit, anahuisha na anafisha, na mimi nahuisha nafisha. Akawaleta watu wawili, mmoja kamuua, mmoja kamwacha. Akasema huyu nataka, huyu hapa nimemuua na huyu hapa nimemhuisha mimi. Kwa hiyo sio kazi ya Mungu wako wewe tu, hata mimi naiweza. Sasa huyo kaja na hoja, au sio? Kweli mtu hapa kafa, kamuua na kafa, na huyo hapa kamwacha, yuko hai. Hoja sio hoja? Hoja, lakini hoja ambayo imefika barazani, haijafika ndani. Sasa Sayyidina Ibrahim akaamua kuleta yeye hoja ya kuponda ponda kabisa. Naona yeye kautizama huu ulimwengu, kautizama ulimwengu na umbile lake. Huu ulimwengu umemsaidia Sayyidina Ibrahim kumpa hoja, na hiyo ndio falsafa. Huwezi ukawa na falsafa ulimwengu huwezi ukautazama, lazima uwe una macho ya kuutazama ulimwengu. Sayyidina Ibrahim kautazama ulimwengu, akapepera akamjia, la fa inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriq, Mungu wangu mimi analitoa jua kutoka mashariki linakwenda magharibi. Wewe Mungu wako wewe sasa, wewe si unadai na wewe unani, fati biha min al-maghrib, na wewe litoe sasa jua hili ili, wala usitafute jua lingine, jua hili Mungu analitoa kutoka mashariki kulipeleka magharibi. Sasa na wewe litoe magharibi kulipeleka mashariki. Jua si ishakuwa make, hakumlazimisha atafute kitu kingine, dongo au nini nivyo, sasa simame huko atupishe huko, ili ile lile lililokwisha tengenezwa. Fati biha min almaghribi, na wewe litoe jua lilete kutoka magharibi lende mashariki. Fabuhita alladhi kafara, akachanganyikiwa, ikampata butwaa yule kafir, akawa hana hoja tena. Na huo ndio msingi wa falsafa ndani ya Qur'an. Si mnaelewa vizuri eh? Huo ndio msingi wa falsafa Na hiyo ndiyo huduma ya falsafa, kwamba unaweza ukatumia falsafa katika kuthibitisha uwepo wa Mungu na upweke wake kwa mtu anayepinga. Sijui vizuri. Mungu mwenyewe zama Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa huyo si Ibrahim, sasa Muhammad alayhi assalatu wassalam kakubana na wapinzani wasioamini Mungu mmoja, bali wanaamini Mungu yupo lakini ana washirika, na hawa washirika nao wanastahiki waabudiwe ili wapate kutukurubisha kwa Mungu. Wakamwambia, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, tunatambua Mungu yupo, unaona, lakini tunataka mtu wa kutusogeza kwa huyo Mungu, lazima tuwe na washirika. Mungu akamteremshia Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam hoja ya kifalsafa inayosema lau kana fihima alihatan illa Allah lafasadata, lau kama katika mbingu na ardhi kuna miungu mingine isipokuwa Mungu mmoja, lafasadata, ingeharibika hizi mbingu na ardhi zingeharibika, kwa sababu kila Mungu angetaka anavyotaka, kila Mungu angetaka huyu anataka leo iwe mfungo mosi, na Mungu huyu anasema leo iwe Ramadhani, tungalifungaje? Huyu Mungu huyu anatoa jua mashariki, huyu anasema hata liishie hapa katikati, lirudi huko huko. Ingelikuwa ungu wako wengi, lazima ingetokea siku moja Mungu mwingine anatamani kwamba jua hili liishie hapa hapa saa 6 alafu lirudi huko. Ugomvi wa miungu, sisi viumbe tungalibaki ni sawa sawa na ule ugomvi wa wenye nguvu. Wenye nguvu wanapigana, nyinyi wanyonge mkikaa karibu pale mnaumia, muumie, mtaumia lazima. Kwa hiyo imelazimika na kuthibiti kwamba Mungu ni mmoja, ndiyo muamuzi wa yote, hana mshirika. Naona hivyo, na vilivyobakia vyote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan huduma ya falsafa ni kuthibitisha uwepo Mungu na upweke wake, tena wa azaliyatihi, na utangu. Mungu ni watangu, Mungu ni watangu. Wa abadiyatihi, tena ni wa milele. Watangu kuelekea nyuma, wa milele kuelekea mbele. Huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Hata wale wengine wanaofasiri aya, baadhi ya Waislamu wanafasiri aya ya Qur'ani, wanasema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Mungu amekaa juu ya arshi. Ukisema Mungu amekaa juu ya arshi, tena unasema hakikatan, kwa uhakika. Huoni hapo kama unabomoa ile azalia, ule utangu? Mungu wa tangu amekuwepo Mungu hivyo alivyokuwepo, na hivi vilivyokuwepo baadaye vyote kaviumba huyu. Sasa ukisema kakaa juu ya arshi, kabla ya arshi alikuwa amekaa wapi? Kabla ya arshi amekaa wapi?
Sasa hapo tatizo linakuwa ni tatizo la lugha. Maana ya istiwa, kuna maana istiwa nyingi, unaona hivyo eh? Lakini tusiende sana huko, lakini sisi tunataka kuthibitisha kwamba Mungu ni watangu. Qur'ani imesema huwa al-awwalu wal-akhiru wallahi, yani huo utangu manake kabla ya zama. Zama ni kiumbe wa Mungu. Hii zama hii, jana, leo, kesho, kiumbe wa Mungu. Saa 1 asubuhi, saa 6 mchana, saa 12 jioni ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Sijui tumeelewana vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo huduma ya falsafa ni kutaka kumfikishia mtu hoja ambaye haamini Qur'ani yenyewe. Yeye ukimsomea aya kama ilivyo, yeye haamini, asasan haamini. Kwa hiyo huyu unatakiwa ufanyeje? Huyu nani? Kwa mfano, nitakupa mfano. Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaja mtu anamwamini Mungu na Mtume. Yeye anaamini Mungu na Mtume, lakini akasema ya Rasulullah, mimi nakuamini kila kitu na nini, nafanya kila kitu ulichoamrisha na kuswali, kufunga na nini na nini, isipokuwa nataka mimi uniruhusu kuzini. Kuzini siwezi kuacha. Yule mtu alikuwa muwazi, sio muwazi? Kuna muwazi zaidi ya huyo? Mimi masala ya kuzini na kusikia wewe unakataza kuzini, mimi na kukubali yote, lakini kuzini hii uniachie. Sasa huyu unamtafutia aya, kwa sababu huyu haya haimfai yeye, keshaamini Mungu yupo, keshaamini Mtume yupo, na anaamini kwamba zina hiyo ni haramu, lakini anaomba aachiwe. Sasa umletee aya nyingine, la taqrabu zina, ndiyo lakini mimi siwezi. Huyu sasa anahitaji hoja ya kiakili. Sijui ni vizuri eh? Mtu asije kusema Qur'ani haitoshi. Qur'ani inatosha, lakini inatosha wakati gani? Inatosha kwa mtu kwanza anayo akili na si mpinzani wa moja kwa moja. Unaona hivyo? Qur'ani inatosha. Mimi na nyinyi tukishakuambiwa kusomewa aya ya Qur'ani tumeselenda tayari. Lakini kuna mtu mwingine anasema mimi hiyo Qur'ani yenyewe siamini. Wapo huyu yeye kaamini kila kitu, lakini anasema mimi Qur'ani hii kuzini siwezi kuacha, nataka hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamua, hakumfarukia wala nini wala nini, akamwambia tulia. Maana alimwachia kidogo, sio pale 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 moto moto, hapana. Mtume sio kama mimi naamua kwamba hapa tutapigana, mbali. Mtume bilmu'minina raufun rahim sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni kitu kingine. Ukitajua mtume ujue unatajua mtu si wa kawaida, si wa kawaida, si wa kawaida. Kamwacha baadaye akamwambia, hebu njoo, mimi nataka nikuruhusu lile jambo unalotaka kufanya, nataka nikuruhusu ufanye, lakini baada ya maelezo haya. Kwa hiyo mtume kangojea wahi kutoka mbinguni au katumia akili yake hapo? Kwa sababu wahi kutoka mbinguni ushashuka, zina haramu, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Sasa mtu anasema mimi siwezi, nakubali lakini siwezi, ni ruhusu, ni ruhusu.
Anataka ruhusa kutoka kwa Bwana Mtume aliyekataza. Kwa hiyo Mtume kaamua kuzungumza naye kifalsafa. Falsafa aliyoitumia ni kumuuliza, je, hili jambo hili wewe unaridhika umuone mama yako anafanywa na mtu mwingine? Mama yangu kastuka pale. Huyu si ana babake, babake sio tatizo, lakini kamtajia mtu mwingine. Babake si ndo alomzaa yeye, huyu huwezi ukamhoji, lakini mtu mwingine, mama yako amzini, sababu swala na zina, unaridhika? Asema siwezi, itakuwaje? Unaridhika kwa dada yako? Itakuwaje? Unaridhika kwa shangazi yako? Bwana itakuwaje? Kamuhesabia. Sasa na hao unaotaka kwenda kuwazini ni mama za watu, dada za watu, shangazi za watu. Kama wewe ulikuwa huridhiki, vipi wenzio wataridhika? Yule mtu aliporomoka, kuporomoka, kaporomoka. Akili hapo ndio nafasi ya Uislamu si kutumia nususi peke yake, kuzifahamu pia nususi na kutumia akili, ndio utazifahamu nafsi na utazitumia vizuri akili. Kwa hiyo yule bwana akasema, ikiwa mpango wenyewe ndio huo, manake ile ibilisi ya kuzini ilimjia kiasi cha kwamba alisahau kwamba na wenzio wanaweza kumzinia naye, alisahau. Siku zote hivi hakuna hapa duniani mzinifu alafu yeye mkewe haina neno du, bali yeye ndo anahamaki kuliko mtu mwingine yoyote, anaua, ataua hii tena yeye ndo inamuuma kuliko mtu yoyote. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hivyo Mtume ni Mwenyezi Mungu ni azalia na abadia, wa kamalihi wa qudratihi, na ukamilifu wake na uwezo wake Mungu, wa ilmihi, na ilmu yake, maanake Mungu ana ilmu, wa istihalati ru'yatihi, na kutowezekana kumuona bilhawasi, kwa viungo vya kawaida, kwa macho haya kawaida. Mungu haonekani hivyo, Mungu haonekani. Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alitaka amuone Mungu. Mungu akamwambia lan tarani, hutoweza kuniona, siwezi kukuona. Mazungumzo yale akiyasikia mtu mwingine atasema sasa, ikiwa hataweza kumuona manake hayupo, manake kitu usichoweza kukiona manake hakipo. Inaweza ikatolewa hoja hiyo, ijapokuwa mimi naongea hapa, humu mna umeme nauona, uone ki sauti yangu inapita humo haipiti. Ukikata utaiona humo sauti katika waya huo uone, lakini ndio inapita humo na ina sambaa. Sasa Mungu akaamua kumjibu kiungu, akamwambia walakin indhur ila aljabali, lakini angalia lile jabali, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, likiwa litakaa pale pale lile jabali kama lilivyo vile, na mimi utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan, Mungu akatajalli Kwenye jabali. Kwa nini Mungu akatajali kwenye jabali? Lile likiharibika sio hasara. Akidhihiri Mungu kwa Musa ataharibika, ni hasara. Na huyu ni mjumbe wa Mungu, ana kazi ya kufanya. Jabali hata kama linayo kazi ya kufanya, lakini sio muhimu kuliko kazi ya huyu Musa. Kwa hiyo tajalli ya Mungu, kudhihiri kwa Mungu umekwenda kwa nani? Kwa jabali. Hatusemi jabali halina kazi, linayo kazi, lakini kwa umuhimu sio muhimu kama wa Musa. Kwa hiyo Mungu akaamua kutajali kwenye jabali, na Mungu alikuwa anajua, yeye ni mjuzi kwamba halitostahamili jabali. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka, ile tajalli imeifanya jabali limekuwa tukutuku. Na Musa, wa kharra Musa sa'iqa, Musa kaanguka kazimia. Sasa ikiwa jabali tukutuku na wewe umezimia, wewe mwenyewe utamwonaje? Huwezi. Idhan Mungu yupo, lakini haiwezekani kumuona Mungu kwa viungo hivi vya kawaida, wala haiwezekani kwa hapa duniani, haiwezekani. Pia falsafa imeshughulikia wa mithlu khuludi ruhi wal hayati al-ukhra, mfano wa roho kuishi milele na maisha mengine. Roho ipo tu. Sisi tukifa sio inayokufa roho. Kufa kwetu ni roho inapotengana na mili yetu, inakuwa mili basi umekwisha, na huko ndio kunaitwa kufa. Lakini pia kuna kuyayuka ambako hakuzungumzwi. Sisi tupo si kwa sababu ya kuwepo roho, sisi tupo kwa kitu kingine. Naomba sisi wenyewe tujitambue, sisi tupo kwa pawa nyingine, sio kwa roho. Roho inatusaidia sisi kuwa tuko hai au tumekufa. Ikitengana roho na miili yetu inakuwa ndio tumekufa kwa ajili ya umauti. Lakini na wakati mwingine roho zetu zinatengana na miili yetu na sisi bado tunaendelea kuwa hai. Si mnanielewa bado? Wengine wanasema tayari, wengine bado. Roho huwa zinatengana na mili yetu, roho iko kule na sisi tuko hapa, na ili hali tuko hai. Wewe jana ulilala ukulala? Wewe umelala, umeota hukuota? Hukuota kabisa. Haya, madhali hukuota, maana yake roho yako ilikuwa pamoja na wewe tu. Lakini kuna siku nyingine unaota. Wewe kwenu wapi? Kwenu wapi? Kwenu Mwanza. Hujawahi wewe uko Dar es Salaam ukajiona uko Mwanza? Hujawahi? Ushawahi eh? Ile maana yake roho yako imetoka imekwenda Mwanza, wewe uko hapa, lakini bado ina uhusiano na wewe katika uhai. Hiyo ndio elimu yenyewe hapo ilipokaa. Yaani kule ilikokwenda roho ni Mwanza kweli, na yale uliyoyaona yako kweli, wewe si unayaona, lakini uyaoni wewe, roho yako ndio inakuletea, unayaona, kwa sababu bado roho ina uhusiano na wewe. Umeelewa vizuri eh? Katika uhai.
Ikiacha uhusiano na wewe katika uhai inakuwa umauti, ina uhusiano na wewe katika umauti. Kwa hiyo wewe unakuwa umekufa, huinui mkono. Mtu akilala wakati mwingine si unanua mkono wako unamwachia anatupa tu, sikalala eh? Hebu mwenye mkono tu, unamgeuza shingo hivi, kama yani ile sura kama mtu aliyokufa. Mpaka watu wengine wanamsema kwamba huyu akilala anakuwa kama kafa. Unaona? Kwa sababu wanamjua yuko hai, kwa sababu anapumua. Huo ndio uhusiano wa roho na mwili wa mwanadamu katika uhai, na huo ndio uhusiano wa roho na mwili wa mwanadamu katika umauti. Roho yenyewe ipo, haifi toka ilivyotengenezwa na Mungu, haifi, imetengenezwa, wakatumwa malaika kutupulizia kuingia katika mili yetu, tupate uhai, na kwa siku maalum aliyoiandaa Mwenyezi Mungu kwamba itoke, inatoka, imetoka, imekaa kule, inabakia tuala la sisi kuwepo, sisi kuwepo, kuwepo kwetu si mimi na wewe na wewe si tupo. Kuwepo kwetu sio kwa nguvu za roho. Kuwepo kwetu sisi inaitwa kitu kinaitwa madad, almadadu. Hii madad ni kitu kiko mkononi mwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, akikiondosha huonekani. Ukikosa madad huku kuonekana huonekani, yani unayayuka na huonekani kabisa. Hata ule mwili wa kwenda kuzika haupatikani, kwa sababu hapo imeondoshwa, umeondoshwa, umekosa madad. Si mmeelewa vizuri? Napenda mpate kujielewa na nyinyi wenyewe mkoje. Ndio maana Mungu ametuambia katika Qur'ani, wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu wenyewe mtizame mlivyo. Umeelewa vizuri eh? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Idhan roho na uhai mwingine wa baadaye, waljaza na malipo, fiha, katika uhai huo, wa ghairu dhalika min almashakili alawisa, na yengineyo miongoni mashakili magumu, allati dawakhat alfalasifatu, ambayo yamewavuruga vichwa mafilosofi, hasa wale wa Kigiriki. Unaona hivyo? Mundhu ahdi almadrasati aliliyaiya, toka zama za madrasa ya kule Ugiriki kulikuwa na madrasa inaitwa al-Iliyaiya. Mafilosofi wako huko katika madrasa hiyo Iliyaiya ilikuwa madrasa hiyo huko Ugiriki. Umeelewa vizuri eh? Ila dhalika alhin, mpaka wakati huo. Sasa walivyokuja Uislamu, pakawepo mafilosofi wa Kiislamu min as-sahaba na tabi'ina na tabi'i tabi'ina, hao ndio walioweza kualiji mambo haya vizuri, yakaeleweka vizuri, uhai, maisha katika uhai, maisha baada ya uhai, roho na maisha yake na malipo na kila kitu. Hayo yamealijiwa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam, wa karrama Allahu wajha wa radiyallahu anhu.
Karamallahu wajhahu.
Alipata kuulizwa na watu, sif lana rabbak, e Ali, tusifie Mola wako yukoje? Tusifiwe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na Makuraishi, Tusifie Mola wako yukoje. Ikateremka Suratul Ikhlas, qul huwa Allahu ahad Allahu as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tayari sura hii imemsifu Mungu kama walivyotaka na wenyewe wakakinai. Unaona? Lakini baada ya muda, katika zama za Sayyidina Ali, wakaja watu wengine wakamuuliza, sif lana rabbuka, tusifie Mola wako. Sasa Ali anajibu yeye sasa kwa falsafa, huwa shay'un la ka shay'in fi shay'in, huwa shay'un la ka shay'in fi shay'in laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Maneno yake akayaunganisha na falsafa, kwa sababu anaongea na watu sasa mulhidina, wapinzani wa uwepo wa Mungu. Umeelewa? Huwa shay'un, Mungu ni kitu, la ka shay'in fi shay'in, lakini si kitu, si kama kitu ndani ya kitu. Laisa kamithlihi shay'un, yeye hafanani na chochote, kitu chochote. Wa huwa samiul alim. Umeelewa? Hayo ni majawabu ya falsafa. Hata alipoulizwa ashaddu junudillah, wangapi? Kam ashaddu junudillah, askari wa Mungu wenye nguvu sana wangapi? Sayyidina Ali moja kwa moja akanyanyua mikono akasema wako 10. Akaanza kuwahesabia, insha Allah kesho nikumbusheni, nitakuhesabieni hao askari wa Mungu ambao moja kwa moja Sayyidina Umar anyanyua mikono, Sayyidina Ali anyanyua mikono kuashiria kwamba wako ngapi? 10. Mtakuja kuwajua Mungu akitujalia kesho. Kesho Ijumaa, darsa yetu itakuwa baada salati aljumaa. Kwa hiyo baada ya hapa insha Allah saa 9:30 leo tunakwenda kuanza darsa katika bustani la Mtoro, Busati la Mtoro. Kwa hiyo